Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napenda kuitambulisha YouTube nyingine kwa adresi ambayo itatumia @Hebron Wilson Kisamo, lakini mimi ni yule yule Prophet Hebron Wilson Kisamo wa kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Naitambulisha hii, nitakuwa nikituma masomo na kutumia zote, lakini napenda kutumia zote ambazo zote zina address yangu ili kuweza kuwafikia watu wote. Lakini hii ni mpya ambayo inaitwa kwa jina la @Hebron Wilson Kisamo. Unaisubscribe, utaendelea kupata mafundisho mengi moja kwa moja na vya YouTube vile. Lakini jambo jipya siku zote lazima lianze na Mungu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako na uwezo wako ulionipa kwa ajili ya kunipa address hii mpya. Wewe una vingi na umenipa vingi, nikutumie katika vingi. Mkono wako uwe juu yake, malaika wako waizunguke na mbingu yako iimiliki. Makusudi yako na chombo chako kifanye kazi kwa utukufu wako. Nikiendelea kuharibu kila hila za shetani na mipango yake yote, maeneo yote. Kikubwa ni mapenzi yako kwa uwezo wako yatimie, si kwa nguvu zangu Bwana. Ninajua ni kwa nguvu na uwezo wako ndio unafanya kazi kwangu kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni channel ya Injili na yale ambayo Mungu akipenda kusema nanyi kwa mataifa yote, takuwa nikisema nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Na huko mbeleni itakuwa na lugha nyingi, itakuwa na Kijerumani, itakuwa na Kichina, itakuwa na Kifaransa, itakuwa na Kihindi, itakuwa na Kiarabu, maana Bwana ameniita kwa ajili ya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninavyoanza Kiswahili, wakati mwingine utakuta ni Kiarabu, utakuta ni Kihindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanaye karibu anarudi kunyakua watu wake. Sasa hii ni intro. Usubscribe, usikose mengi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ni mimi Nabii Hebron Wilson Kisamo. Damu ya Yesu iliyofunike. Kikubwa, shika sana ulicho nacho, ukitunze na usiogope, usimame imara. Mbingu inaiangalia dunia imeharibika, dalili za ujio mwanaye. Itakuwaje? Ninakuambia, lakini si nikuambie tu, bali ikusaidie. Yohana kipindi kile alitumwa amtengenezee njia Yesu, akamtengenezea na akaja, kipindi chake kikapita. Umeshawahi kujiuliza nani atamtengenezea Yesu njia wakati wa kurudi? Ndiyo habari amenituma, namtengenezea njia ili anyakue watu wake, ili awachukue kwa wepesi, ili awachukue wengi. Mbinguni wanawapenda, shetani hawapendi. Mawakala wa shetani wamejaa dunia nzima, wakitumia jina la Yesu kwa uchawi, wakitumia jina la Yesu kwa sanamu, wakitumia jina la Yesu kuwapoteza watu ili wasiende mbinguni. Maana na yeye ameweka mawakala wake kuhakikisha Watu wasije wakanyakuliwa kwenda mbinguni. Yamkini ni wewe au sio. Neema ya Mungu ikusaidie. Itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno. Inatia huzuni zaidi. Jisubscribe, utapata mengi, na pia uingie katika website ya www.prophethebron.or.tz na maelezo mengine yako pale. Tutaonana muda mwingine, wakati mwingine. Basi nimeifungua kwenye ulimwengu wa roho na mwili. In the name of Jesus, amen.